Kwako kwa hasira, pengine umemuolea mke wa pili ama kwa hasira jambo lolote, akaamua tu kutoka na asirudi kwenda kwao.
Naam.
Sasa wewe wafaa kumwangalia kisheria?
Mtu amekosana na mke wake, mke akatoka nyumbani kwa hasira, akatoka nyumbani kwa hasira, akenda kwao au akenda kwa rafiki yake, hukumu yake ni nini? Hukumu ya huyu mwanamke huitwa ni mraatun nashiza, mwanamke amezotoka taani. Huyu huwa hana chakula, na kama ni siku ile ya Idi zaka za fitri atajitolea mwenyewe, hana mavazi, na akifa atakufa huko nde ya taa ya mume. Ila na wewe mume usiwe na haraka kumkasirikia akapata hasira za Mungu. Kwenda kuoa ule mwanamke lazima awe na hisia. Fikiria wewe, jiweke siku zote, waambiwa wewe usimhukumu mtu utakavyo wewe, ila baada ya kujiweka wewe mahala pake yeye. Mathalan, mtu amekutukana, nimfanye nini ule? Sasa fikiria ni yeye amekutukana wewe, ungetaka kufanya nini? Upo? Sikizani vizuri hapa. Siku zote kabla ya kuhukumu, jiweke wewe mahala pa ule utakaye kumhukumu. Yaani mtu amenitukana, nimfanye nini ule? Nimtumie watoto wakamchafue chafue. Fikiria sasa, lao ni wewe ulikuwa umemkosea yeye, ulikuwa ungetamani akufanye nini? Ange anisamehe, basi nawe msamehe. Upo? Sasa wewe fikiria wewe mume, kama ni wewe ni mke amekuolea ule, si ule ni mke wako ametoka. Sasa yeye ule ndiye mume wako ameoa, wewe ndiye mke, ungefanya nini? Angestahimili, ungemtukulia, lazima udhike. Na wewe sasa mtukulie, lazima hisia jamanini. Wewe utakaomuolee mke wako kisha akie kwa hey, asante, Mungu akubariki, mmefurahi. Wewe mwenyewe utanena huyu mwanamke hanipendi. Hela wewe swawirisha, umeoa mke wako ndo Yesu amesikia ukie ndo ameipamba. Mke wangu kuna wallahi yona nina furaha, mke wangu, mume wangu hata sisi nifanye nini? Raha wallahi kusikia umeoa pili. Mungu akuzidishie wewe na watu. Mwanamke kumbe hanipendi wallahi. Nakumbuka mimi niliuliza swala siku moja, nikakwambia, nikawauliza wanaume, hebu kuweni kweli, ukia siku hiyo mume wako akwambia, mke wako akwambia haswa nyumbani, mume wangu mimi natamani uoe, utamfikiria yule mke wako? Mke wako akwambia mimi natamani uoe, na ukioa watatu mbora zaidi. Mke wangu nimekuchokesha mimi. Na wewe kumbe ulikuwa una plani upanga, lakini kukwambia yeye, wewe uona raha pale kuona mke wako amekasirika, napendwa mimi bana, na wivu, au sio? Lakini hela kila mmoja akienda nyumbani, wake zetu watuambie, sikiza bana, wala usinitie pressure, maanake ukusikia siku hizi watamani wala usiowe kwa siri. Wallahi naambia pale utakapo utakwenda mimi kuposea. Mkeo akwambie mimi niko tayari takwenda mimi kukuposea, wewe naambia mimi nataka mahala fulani, wewe utaona mke wako hakupendi. Sasa saa ingine mke umefanya yambo astahiki bwana, man istughdhiba falam yaghdhab fahuwa himar, anayeudhiwa asikasirike, punda huyo. Hiyo wewe utakaomuolee kisha ukia ndo futari ya kuongezea zaidi, la ila tumwambia mke usifanye namna hii, na wewe mume tukwambia usimkasirikie ukamkosesha radhi za Mwenyezi Mungu. Naam.